Akitaja mtume watu wala hawana habari. Ndio utakuta leo hata mawalidi yanayosomwa watu nidhamu hawana kwenye maulidi. Maulidi yasomwa kisha watu wacheza ovyo ovyo, hatuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia i'lamu anna fikum rasulallah, manake jueni anna fi qulubikum rasulallah, kwamba tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mahala popote tunaye mtume. Lakini watu leo hawana nidhamu, watu leo hawana adabu na Mtume Muhammad sallallahu. Wewe kuwa hivyo leo, kuwa hivyo leo, ni yeye bwana mkubwa. Kwa hiyo tushukuruni jamani kwamba sisi twaongozwa na kiongozi huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima mtu ujitolee, lakini kwa sababu nyoyo zetu zimekufa, nyoyo zimekufa leo ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu zimekufa leo Waislamu, tuambiane ukweli, nyoyo za Waislamu zimekufa kabisa. Utakuta majumba yetu hakuna dhikri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majumba yetu yamejaa makorokoro mengine. Lau huyu mtu toshikamana naye, hebu piga mfano yule mmoja, yule Michael Hart, yule Marekani kafiri la kubwa kweli kweli, aliweka menyu ya watu bora 100 duniani. Aliweka menyu ya watu 100 bora duniani, lakini namba moja akamweka Mtume Muhammad. Si tuelewana, lakini namba moja amemweka Mtume Muhammad. Akaulizwa, mbona wewe umemchagua huyu na huyu dini yako na wewe ni tofauti? Akasema, wa darastu hayata Muhammad, nimeyasoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema sijaona mtu ambaye aliyefaulu duniani kufaulu mutlaka kumshinda Mtume Muhammad. Mtume huyu ambaye mitume wote wako chini yake, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alimuona huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, na huu ummati huu, ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba huu umma huu namna ulivyo, naomba nikawaongoze mimi. Akaambiwa hapana, kuna mwenyewe mwenye umma huo ambao ni mimi, wewe na mimi na mimi na wewe. Akaambiwa umma huo una mwenyewe. Akaambia basi naomba mimi nikawe mfuasi. Nabii Allah Musa huyo aomba akawe mfuasi wa Mtume Muhammad. Sijui mwanaelewa. Yaani Nabii Allah Musa, lau mitume wote sasa hivi watakuja duniani, basi wote watamfuata Mtume Muhammad, ambaye kiongozi huyu akasimamisha bendera anayotuongoza ni mimi na wewe, tuongozwa na Mtume Muhammad. Lakini leo sisi wala hatuna habari na huyu mtu, hatuna habari. Yaani wewe hivyo ulivyo, hivyo ilivyo unavyojiona wewe kwamba sijui mheshimiwa, kwamba ni kadhaa, sababu ni Mtume Muhammad sallallahu. Leo atajwa alafu mtu achatika, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala, mtu achatika hivi. Wamjua ni nani anayetajwa? Tuchukulie mfano kiongozi wako wa nchi anakuja atajwa, na huyu ni kiongozi wa nchi tu, yeye ni kiongozi wa ulimwengu wote. Yaani hii dunia hii isingekuwepo lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamani tu, kwa sababu nyoyo zetu zimekufa, ndio tunaona haya mambo kwamba hayana maana. Ataja mtume alafu mguu umeweka juu huko, ataja mtume umewasha TV, ataja mtume wazungumza mazungumzo mengine. Wewe ni nani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe ni nani? Lazima tumuheshimu huyu mtu. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kumtaja yeye Mtume Muhammad, kutabaruku. Huyu ni bwana mkubwa. Hakuna bwana mkubwa duniani, hakuna, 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 hakuna. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupenda sana sisi na ana sikitiko sana kwetu sisi.
Bali wewe matatizo yako yanayokupata yeye yani kwamba hayamfurahishi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Huyo ni Mtume Muhammad, anasikitika kweli kweli kwetu sisi hapa, lakini sisi hatuna habari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuambia sisi tupendane, leo hatupendani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuambia sisi tushikane, leo hatushikani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuambia tuwaheshimu wakubwa, leo wakubwa hatuwaheshimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tuwapende mama zetu, leo hatuwapendi. Sasa sisi tumpenda mtume kweli? Ah, uongo bwana. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi ni kuonekana taathuri ya mtu na vitendo na maneno yake. Alhamdulillah, tumekusanyikwa kwa ajili ya kwanza, tumefanya dua kuwarehemu wazazi wetu, na hii ndiyo mafundisho alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba idha mata ibnu adama, mwanadamu anapokufa. Ukiambiwa mwanadamu anapokufa, wewe pia utakufa. Inqata amaluhu, matendo yake yote hayapo tena. Maana yake kama alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya waziri mkuu, basi kazi ile hafanyi tena. Kama alikuwa akilima, halimi tena. Kila kazi ambayo alikuwa akifanya akiishi duniani hakuna tena, illa min thalathi, ila mambo matatu huwa hayakatiki hayo mpaka kiyama. Akayataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Umechimba kisima, umejenga msikiti, umejenga madrasa, pengine mtu hayo huna, basi au ilmin yuntafa'u bihi, au umefundisha ukaacha athari, ukaacha watu wakawa wanaendesha lile gurudumu la elimu, au waladin salih yad'u lahu, ili jepesi kabisa ile, lakini kwa taufiki ya Mungu. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia hivi kwamba au waladin salih, au mtoto mwema, maana yake yapasa kwa watoto kuwakumbuka wazazi wao. Lazima, lazima. Yule mzazi aliyekuzaa sio mzoga ambao haukumbukwi baada ya kuzikwa, ni mzoga anayezika punda wake. Hakuna siku atakaa Al-Fatiha nilifika punda wangu mwaka jana, hakuna. Lakini kwa kuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu amemtukuza akiwa yuko hai na akiwa amekufa, lazima tuwakumbuke wale. Kuto kuwakumbuka sio sawa. Kwa hiyo tumefanya jambo la maana. Mwenyezi Mungu thawabu ya tuliyoyafanya ziwafikie hao wazee tuliowakusudia. Na hii ndio utaratibu. Ukikumbuka utakumbukwa, ndivyo ilivyo. Kama hukumbuki watu na wewe hukumbukwi, utakwenda afu utakutana huko mbuyuni mbele huko. Kama wewe huna habari za kukumbuka watu marehemu zako, yani sasa hivi dunia imechafuka, imechafuka. Wazee wetu ilikuwa kila baada ya mwezi wasikia leo nyumba ile pale kuna nini? Ah, warehemu wazee. Kuna wazee shekhe ana daftari la majina, majina jinsi yalivyokuwa mengi kama Ahlul Badri vile. Watu wengi wanawakumbuka marehemu zao le. Lakini leo ulimwengu umechafuka, bida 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 bida. Tulipoingia kwenye mambo haya, basi imekuwa sasa hivi mpaka riziki. Jamani, hebu tusubiri subiri. Maneno ya Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallama, la yati ilaikum zamanu, haziwajilii zama, illa wallati ba'daha asharru, isipokuwa zama zilizokuja mbele huko ndio hazifai. Maana yake kuhusu mwaka 2026 huu mwaka huu ni mbaya kweli kweli, afadhali wa mwaka jana. Mwaka jana vile vile ni mbaya, afadhali mwaka juzi. Ni hivyo. Kwa hiyo kile tunapokwenda mbele huko ni kubaya kweli kweli. Kwa hiyo tuseme wale wazee wetu walikuwa kwenye upotofu, wale wazee wetu walikuwa ni majahili? Hapana.
Wale shekhe ndio wako kwenye neema, ambao wazee wale ambao tukiwataja wazee wale, akilima kisehemu kidogo kidogo tu akilima, wallahi sisi tumeshuhudia sehemu ndogo tu amelima, atavuna hapo, atavuna. Na ilikuwa kipindi kile wanaitana bwana fulani na fulani na fulani na fulani na kualika, bwana njoo uvune. Sehemu ndogo tu watu watavuna na kuuza watauza, wanatembea na baraka za Mungu. Leo mtu alima mahekari 100 akatoka hapo gunia 5 hana. Hatuna baraka. Ilikuwa kipindi kile sisi twaona wazee wetu sehemu za pwani huko, mtu akienda sehemu ndogo tu anakwenda masaa 2 tu amerudi ana samaki wengi mno. Bali kuna baadhi ya samaki pia wasema hawa hatuwauzi, achukueni watoto. Leo wale samaki ambao walikuwa hawatakiwi leo ndio watafutwa, hawapatikani. Hali imekuwa ngumu kweli kweli, imekuwa ngumu kwa sababu nyoyo zetu zimekuwa ni mbovu. Yale yote ambao walikuwa wakiwafanya wazee wetu leo hayafai, itakayofanya hapo. Kwa hiyo tuwakumbuke wazee wetu, ni jambo la heri hili. Ikiwezekana kila Alhamisi wewe fanya uradi kuwakumbuka wazazi wako. Leo wewe waitwa mheshimiwa kwa sababu ya mama yako na baba yako walikwenda mbio, wakakusomesha, wakakufanyia kila kitu. Leo waitwa mheshimiwa afu wewe huna muda eti wa kuwakumbuka wale wazazi. Akili zako wewe zimeliwa na mchwa. Akili zako wewe zimeliwa na mchwa. Haiwezekani mpaka leo waitwa mheshimiwa, mpaka leo waitwa kadhaa, kisha hao wazazi wako ambao wameondoka walikusimamia wawe hawana maana, wewe ndio huna maana. Kwa hiyo tudumishe uradi huu, uradi udumu wa kuwakumbuka wazazi. Tusidanganywe na watu. Kuna watu leo wasema haifai kuwakumbuka wazazi, lakini wao wakikaa nyumbani kwao huko wawakumbuka wazazi wao kisirisiri. Na jambo jingine ambalo limetukusanya hapa ni kwa ajili ya kutoa shukurani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la in shakartum la azidanna, kwamba mkishukuru Mungu atawazidishia. Kwa huyo bwana Salim naye ametukusanya hapa kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumbariki kupata kijana huyu akiitwa Shamsuddin. Mwenyezi Mungu alifanya lile jina kama vile lilivyotajwa pale. Na hii ndio kupiga fali. Wenyewe Arabu wanaweza kupiga fali. Kupiga fali maana yake namuita huyu bwana huyu, unamuita Muhammad kama Muhammad yule, basi Mwenyezi Mungu atakujalia inshallah aidha kama Muhammad yule. Usimuite mwanao bwana mwanatabu. Mwanatabu atakuwa na tabu huyo mpaka kiyama. Sema mbona hasikii tena mwanangu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu kijana huyu amfanye ni kijana wa kheri inshallah. Awe ni kijana msikivu inshallah. Awe kijana mwenye kuwasikiza wazazi wake. Ukishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atakuzidishia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Mwenyezi Mungu anampa hiba. Tufahamu kwamba hapa watoto, ukiwa una watoto ujue ile ni hiba. Ukiwa una watoto ujue nini maana hiba, ni zawadi Mungu amekupa. Si maana kwamba wewe ni hodari sana wa mambo fulani. Kuwa na watoto ujue ni hiba. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yahabu, Mwenyezi Mungu anampa bure. Liman yasha, amtakaye inatha, anampa wanawake. Ukijaliwa watoto wa kike, basi ujue hiyo ni neema, ni hiba hiyo ndio kwa Mungu. Lakini wayahabu liman yashau dhukur, lakini Mwenyezi Mungu vile vile pia ampa amtakaye, ampa waume tu. Kuna mwingine yeye akizaa shekhe watoto wa kike tu,